Ati mimi nimesema juzi ya kwamba ati Murkomen aenda ashike hao mapandits, ati wanaanza kunitishatisha kwa simu, ati wanataka kunitishia, ati wanataka kuniweka ndani. Mimi wananishinda, wananipigia na private number. Ati oh, wewe kama hutaki kusupport William Ruto, ati tutakukujia. Mimi nataka kusema leo, nataka kusema hivi, mimi na support Mheshimiwa Rigathi Gachagua 100%. Na support Mheshimiwa George Natembeya 100%. Hizi vitisho mnataka kutuma kwetu ati ndio tusupport hii serikali ya wauaji, hatuna haja na hii serikali ya William Ruto. Sisi nataka kusema hivi, on Thursday tumetangaza hivi, on Thursday itakuwa holiday. Thursday watu wote wale tunasupport Mheshimiwa Rigathi Gachagua, magari zitakuwa zinaelekea pale airport. Hizi mambo za kuanza kukutitisha tisha hapa ndio ati tuingie kwa serikali, ati kama huwezi ingia kwa serikali ati uwekwe ndani. Sisi tuko tayari kuingia ndani, lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa George Natembeya ndio anaweza komboa hii nchi. Hii nchi imekoloniziwa na watu wabaya. Hii nchi Mheshimiwa William Ruto amechukua Masomali ndio wanataka kucontrol nchi. Mheshimiwa William Ruto amechukua hao Malishababu ndio kwa karibu na yeye. Sisi tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ukiland, hao Malishababu wote tunawafukuza Kenya. Hao Masomalia wote tunawafukuza Kenya. Saa hii tunaona wale watu wako ndani ya serikali wanalia, oh, Duale ni corrupt. Duale sio corrupt, anaiba akipelekea Ruto. So nyinyi wakati mnalia ati Duale ni corrupt, mlisema broad based government. Broad based government yenye inaiba, mnaanza kulia hapa. Mimi nataka kusema hivi bila uoga yoyote. Ati mnasema ati tusipo support serikali mnatukujia. Tumeni hizo problems mnataka kutuma. Lakini sisi tumesema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakati umekuwa away, William Ruto amedanganya vijana kutoka hapa Embakasi East, amewapeleka State House, wengine wametoka Kisii bado wamekwama hapa town. Osoro alitoa vijana kule Kisii, amewaleta hapa Nairobi, wamekwama hapa Nairobi. Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuja saidia hao watu waende nyumbani kwao. Wakisii wanalia hapa, wanalala kwa mitaro. Wakisii wanalala kwa mitaro, wametoka kule Kisii, Nyamira. Osoro amewadanganya ati kujeni, William Ruto anaenda kuwapea pikipiki. Hakuna pikipiki, hakuna car wash, hakuna mashini za car wash. Tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua kiland hivi, nenda pale ODC Country Bus, Wakisii wamejaa pale wanalia, oh, Osoro umetuleta, oh, fare hatujatupea, pikipiki hatujapata, mashini za car wash hawajapata. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, saidia hao watu. Hao watu wanalia. William Ruto anakoni vijana hapa, akitaka kututishia maisha na akiwa na hao Murkomen. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ingilia wakati una land hivi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakuomba wewe ndio baba yetu, unaweza komboa hii nchi. Wewe ndio mtetezi wa wanyonge. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunalia, Wakenya wote wanalia, Wakisii wanalia, hata kuna Wajaluo wale wamebebwa walisema ati oh, Raila akatuma gari ikaenda akawaleta hapa Nairobi, hawacharudi kwao. Watu wa Bondo bado wako hapa Nairobi wanalia, pikipiki hawajapata, wanalala kwa mitaro na wanalia, wanasema ati wako broad based government. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ukifika hivi nenda pale Country Bus, saidia wale wa Kisii na Wajaluo wamekwama pale. Osoro natanganya vijana wetu ati oh, kujeni twende Nairobi. Wakishafika Nairobi mnawaruka. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, on Thursday nitakuwa airport. On Thursday Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi mwenyewe nitakuwa airport kukureceive. Na tunataka kuona ile wale watu wanapanga ati oh, ndege yako sijui ende anguke kwa wale watu wa maandamano. Hatuwezi kubali kwenda ndege yake ende anguke kwa watu wa maandamano. Ndege inaanguka hapa JKIA. Hapa ndio tuna place to be. Nairobi si ya mtu, Nairobi ni yetu sisi wote. Nikimalizia, nataka kuambia Cleophas Malala, deputy party leader wa DCP, Sisi kama vijana tuko nyuma yako. Sisi kama vijana tunakusupport. Simama na vijana. Mheshimiwa Cleophas Malala, simama na sisi kama vijana. Wewe ni kijana mwenzetu. Tushikilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua apeleke Kasongo nyumbani. Sisi tuko kwa hii serikali sababu yako wewe kama kijana. Hata watutishe namna gani, tuko gangari, hatuogopi na hatushituki. Thursday asubuhi na mapema. Kesho tuko tu warm up. Kesho tuna warm. Kila mtu ana warm. Umetengeneza tu, tengeneza viatu zako sikuwa mzuri. William Ruto alisema hamjawahi kanyaga airport. Rigathi Gachagua anafanya tunakanyaga airport. Thursday na kanyaga airport sababu William Ruto alikuwa anataka kuuza airport ndio tusikanyage. Raundi hii tunakanyaga sababu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Thursday barabara zote tuelekee airport. Kama uko free tuende airport tuchukue kiongozi wetu tuende Kamukunji. Kamukunji ni yetu sisi wote. Na on Saturday Mheshimiwa Rigathi Gachagua tunaelekea Kisii. Tutakuwa tumebeba wale wa Kisii, Osoro alimwaga hapa, tunaenda na wao kule Kisii. Hatuwezi kuona vijana wetu wanateseka. Osoro, tunakupea warning. Ikifika kesho asubuhi, kama wale wa Kisii bado wanalia pale Country Bus, tunakukujia na tunakuchapa viboko kabisa wewe. Wa Kisii lazima warudi nyumbani. Hatuwezi ona namna hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.